Wewe si unalikuta pale kati unalia wewe kiuongo uongo ukasema sijui umeibiwa sijui, si ndio?
Sawa, hata kama ndio mimi. Sawa. Inahusiana na nini na hapa sasa?
Umekaona ndo kenyewe wana mimi sikoseagi nikosee. Ndo mwenyewe angalia macho yake anavyoniangalia.
Nikipanda juu ya ngazi na mwaga chai nateleza.
Sasa nilikuwa naomba simu yako dadangu ili nimpigie jamaa hapo.
Okay, chukua.
Unajua dada, simu zetu za mikopo hizi zinatusumbua balaa. Halo. Eh, ndugu yangu. Eh bana, kuna sehemu nimekuja nipo huku hata sipajui sehemu gani ndugu yangu. Yaani hapo kwenye simu yenyewe ndo kama unavyojua ya mkopo. Kwa hiyo yani nimejikuta nipo kwenye sehemu ambayo sijui, simu sina, nimeazima tu hapo. Ah.
Nikipenda penzi laisha bila ta picha ya mwisho. Nikipata kazi mpya ofisi inafungwa kesho, lakini navaa viatu vile vile, natoka mtaani kisali pole pole, nacheka na majirani, ndio maisha, tusonge mbele. Mkosi kosi kanyandama, nikitabasamu nanipata, lakini bado nainuka tena.
Habari yako blaza?
Salama kwema?
Eh, bwana samahani ndugu yangu. Nilikuwa na maongezi na wewe kidogo, si una muda?
Haina shida, haina shida.
Eh bwana, sisi hapa mimi nina kampuni moja ambayo naifanyia kazi inajishughulisha na mambo ya mikopo. Hiyo kampuni imetoka nje huko Marekani. Na hiyo kampuni ndugu yangu inatoa mikopo mizuri kwa riba ndogo sana yani. Sasa wewe nakujua ndo mambo yako ya mikopo mikopo, nikaona sio mbaya nimfahamishe huyu blaza.
Ndio, upo sahihi kabisa ndugu yangu.
Sasa hiyo kampuni ndugu yangu kama nilivyokuambia riba yao ni ndogo sana kiasi kwamba mkopo wao kwanza ulivyo.
Ndio.
Awamu ya kwanza unapoenda kuchukua unaweza kuchukua mpaka milioni 200.
Milioni 200?
Eh, ndio maana nakwambia hiyo ni fursa. Yaani kiasi kwamba watu wengi wanaigombea hiyo fursa. Kwa sababu imekuwa ni nani adimu. Kwa nchini kwetu hapa nadhani ndo mara ya kwanza kabisa kutokea kitu kama hiki. Kwa sababu hata ukija upande wa riba zao kila 100,000 wewe unatoa riba 5,000 tu.
Yaani 100,000 kwa 105,000. Sasa si kama unatuma kwenye simu tu hiyo unamtumia mtu pamoja na kutolea. Da, hiyo kweli wazungu wako vizuri. Unajua mimi bwana, sikiza nikwambie, kama wewe ulivyosema kwamba mimi nadili na mambo ya mikopo, lakini mimi nakopesha, lakini na mimi pia kuna sehemu nafanya nini? Nakopa. Kwa hiyo nikikopa 100,000 kule ambako wananikopesha, inabidi nirudishe 115,500, ambapo mimi huku nakuja kukopesha 100,000 kwa 120,000 kwa mwezi. Kwa hiyo najikuta kwamba mimi kwenye kila 100,000 napata 4,500.
Niliweka ndoto zangu kwako kama barua chini ya mlango, ukalala juu yake ukaisahau, mimi nikabaki nalia kimya. Nilisamehe hata usipo.
Mbona unalia Mage, kuna shida gani? Eh? Unaumwa au? Mofani amefariki? Sema basi jamani, mbona umekaa hivyo?
Hapana, kakaangu mimi hajafa.
Sasa shida ni nini? Mbona umejiinamia hivyo?
Madam, nimeibiwa mimi. Nimeibiwa, yani hapa nilipo sielewi, nachanganyikiwa, sielewi chochote. Sielewi nifanye nini, sielewi naanzia wapi. Nimeibiwa. Kila kitu kimeisha, sielewi, yani sielewi.
Umeibiwa? Umeibiwaje? Walikuvamia?
Sijavamiwa na mtu yoyote. Nimeibiwa tu na kijana, tumekutana hapo njiani. Nilikuwa naongea na mama mkubwa kuhusu hayo mambo ya huyo kakangu hospitalini. Nimeongea, nimemaliza. Sasa sijajua alikuwa anasikiliza mipango yangu, sijajua chochote. Wakati namsikiliza sasa anataka kuniambia nini?
Ananiambia naomba simu yako mara moja niongee nayo, ndo nampa simu. Katika kumpa simu sijui kaongea na nani, kaondoka na simu yangu. Shida sio simu, kinachoniumiza, kinachonifanya niumie unanikuta nimejinamia hapa. Kwenye simu kuna michango, kwenye simu mle kuna hela nyingi, na ilikuwa imebaki hela kidogo tu itoshe nikampeleke kule kakangu hospitalini. Sielewi Madam Dasi, yani sielewi chochote, sielewi naanzia.
Ushaona? Na saizi kule pesa imekata. Mwezi saizi unaenda mimi sikopeshi kwa sababu anasema hela nyingi zipo nje mpaka arudishe ndio nikope. Na wateja wanasumbua sana kwenye simu. Na ili nipate hiyo milioni 200 natakiwa nifanye nini na nini?
Milioni 200 hapo vigezo ni kama kitambulisho cha NIDA tu ndugu yangu. Haina haja sio ya manyumba, sio kiwanja. Hayo mambo ya wabongo. Si kwenye kampuni yetu hatuhitaji mambo hayo. Wewe ukiwa na NIDA yako basi zoezi linakuwa limeisha.
Namba ya NIDA ninayo, mimi nakosaje namba ya NIDA? Na kingine?
Na kuhusu swala la mdhamini usiwaze kabisa, kwa sababu kwenye upande huo nitasimama mimi mwenyewe. Nitakuwa kama mdhamini wako blaza.
Ah, hapo utakuwa umenisaidia kweli kaka. Yaani kwa hapo utakuwa umetisha sana ndugu yangu. Kwa hiyo basi, na kingine cha mwisho?
Cha mwisho hapo kuna swala moja tu, yani inahitajika unani uwe na hela kidogo kwa ajili ya ongo. So unajua pale tukifika pale wasianze oh sijui mara hili, mara hili, kwa sababu wengi wanatoaga mambo ya mkopo haya na maviwanja, manyumba. Wewe hapo unatakiwa uchangie kama 200,000 tu bro.
Ah, hapa mjini kuna chabule kaka. Mimi hiyo hela nakupa, hiyo 200,000 mimi kwangu sio shida. Japo hapa sina, itabidi tuende mpaka nyumbani. Ila mimi ndakupa 200,000 na nikifanikiwa kuchukua hiyo milioni 200 na kuongeza tena 500,000. Sio, umenielewa ndugu yangu? Kwa hiyo twende hapo tukamuone shemeji yako mara moja, tukaichukue hiyo hela ili twende huko tukachukue huo mkopo chapo.
Poa.
Haina shida.
Ngazi na mwaga chai nateleza, nikipanga kesho mapema, simu inazima ghafla, nikicheka na marafiki, habari mbaya inatupata. Mkosi.
Pole jamani, pole Mage, usilie, pole. Ah, kwani Mofani bado yuko hospitali?
Anapambania uhai wake mpaka sasa hivi, na maana nakwambia sielewi, sielewi kweli. Yaani sijui naenda kukopa kwa nani pesa atoke hospitalini, sielewi.
Jamani, pole. Wifi yako Flora pia umewasiliana naye kwani?
Nimetoka kwake mara mbili, hayupo.
Pole, usilie. Kwanza tumpigie simu. Pole. Pole jamani. Flora, uko wapi wewe? Hebu njoo hapa. Uje hapa kwa kina Mofani, kuna tatizo hapa limetokea. Hebu shusha kwanza pressure. Kuna issue tu hapa imetokea. Yuko hapa Mage peke yake. Uje sasa hivi ninavyoongea na wewe. Sawa. Pole Mage. Hebu kwanza aje wifi yako tujue tunafanyaje jamani.
Nikitabasamu unanipata, lakini bado nainuka tena, hata nikidondoka nacheka. Kosi, kosi, sikukata, naendelea, moyo bado hata. Mkosi, kosi, kanyandama, lakini siachi ndoto zangu.
Halo? Nakuomba nje mara moja.
Niliweka ndoto zangu kwako kama barua chini ya mlango, ukalala juu yake ukaisahau.
Kabaki nalia kimya, nilisamehe hata usipoomba.
Mwanangu, umemtoa wapi
Huyu mama nimekutana naye huko barabarani huko.
Kweli Mungu amfiche mnafiki. Mwanangu, huyo ndo alionitapeli hela yangu na simu yangu huyu hapa.
Ah, sio kweli. Wewe bi mkubwa mimi umeniona wapi? Yaani mimi ndo siku ya kwanza nakuona wewe. Wewe utakuwa umenifananisha. Sio kweli kabisa.
Ndo huyu alochukua hela yangu na simu yangu huyu hapa. Eti unanijua mimi kwa sababu umeshaingia kwenye 18 zetu. Sasa baba, hebu ndo huyu.
Kwa hiyo mama, una uhakika huyu ndo aliyekutapeli?
Baba, sijazeeka kiasi hicho kiasi kwamba mpaka nishindwe kumkumbuka. Juzi siku mbili tatu tena mimi nimsahau huyu. Yaani mpaka sauti yake hata nikilala usiku mimi nakuota usingizini wewe.
Yaani huyu mama mimi nimekutana naye huko barabarani, ananiambia kwamba kaniambia, oh, sijui mimi nina watu wa mkopo wanakopesha hata milioni 100 unakopa ni namba ya NIDA tu, mara sio unakopesha laki kwa laki na 5,000. Kwa hiyo hapa sijui nipe hela kidogo ili nikuthibitishie sijui nini, mara wewe una nyumba. Ndo nimekuja naye hapa. Na kutokana na maelezo yake nikajua tu huyu inawezekana ndo aliyemtapeli bi mkubwa, ndo maana nimekuja naye hapa. Huyu inaonekana mama ni tapeli na hizi ndo kazi zake. Sasa leo umejichanganya ndugu yangu.
Kiongozi. Subiri kwanza kiongozi.
Sikia kaka, mimi nataka simu pamoja na hela. Wewe umechukua simu ya bi mkubwa na laki umechukua, ukajiona wewe mjanja. Sasa haina shida. Mama,
Huyu kazeeka huyu. Mzee huyu hakumbuki vizuri.
Sawa, haina shida, wewe utaelewa tu. Wewe utaelewa. Wewe mama haina shida. Madam umesema ndio huyu. Simu itarudi na hela atarudisha.
Eti nimezeeka. Yaani mimi mzee ila hela yangu haijazeeka. Yaani hadi nikilala usingizini kijana wewe mimi nakuota. Alafu leo mimi nakusahau wewe.
Mama, we mamangu hata usipate shida, usio ukapata pressure bure.
Hebu malizana naye wewe mpumbavu mmoja.
Huyu mama atarudisha kila kitu, wala usijali. Hela atarudisha na Infinix yetu atarudisha. Wala haina shida. Wewe ya mboi, tuondoke zetu.
Ila mwanangu, samahani, naomba usifanye chochote kibaya. Usifanye chochote kibaya cha kumdhuru mtoto wa watu. Wewe atupe hela yetu, atupe simu yetu, basi nakujua wewe.
Mama, haina shida, mimi nishakuelewa, lakini huyu lazima arudishe simu, arudishe na hela na ajue kutapeli wazee sio vizuri. Tuondoke.
Jela mwanangu. Wow. Hey.